Jili ni kuhusiana na mchambuzi Wilson Oruma dhidi ya Young Africans. Mambo yamekuwa ya moto kweli kweli. Dosa Traore, upo vizuri?
Niko poa, niambie.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda.
Bipo nakutazama.
Bipo ananijua. Bipo ananipenda. Na Bipo ananifuatilia sana.
Sawa. Sakata la Yanga na Wilson Oruma limezidi kupamba moto huko mitandaoni.
Halijakwisha bado?
Bado halijakwisha, ndo kama limeanza.
Ha? Ni hatari sana. Wilson Oruma mzee wa Jambia, mtu chuma kabisa, mtu dume, mtu mwenye misimamo, mtu anayeamini atakwenda kulikomboa soka la Tanzania. Tumpe nafasi, tumwamini, tumpe muda, huenda akalikomboa soka la Tanzania. Akishindana kwenye hii vita, akishinda kwenye hii vita, mpira wa Tanzania itakuwa umeshinda brother. Wilson Oruma alikuwepo wapi kipindi hatuchezi? Alikuwepo wapi? Lile sakata kwa linahitaji watu majasiri kama hawa. Lakini watu wa Bipo mnapaswa kuelewa mpira wetu una kasumba kubwa sana. Na hii yote inaletwa kwa sababu TFF wameamua kukaa kimya kwenye masuala muhimu. So mimi nilitarajia kwa kelele hizi zilizopigwa za kina Wilson Oruma, kwa kashfa ambao Yanga amepewa, bodi ya ligi, TFF walipaswa kabisa kuwajibika kwenye hili jambo. Huwa lazimishi, lakini ndio uhalisia, kwa sababu wao ndio mama, wao ndio baba wa mpira wetu. Sasa wanapokaa kimya wanatuletea utafakari ambao kwetu utatupa majibu ambayo wengine sio. TFF walituaminisha walivyoungana na TAKUKURU, tukaamini yes, mpira wetu vitendo vya rushwa vinapotea, vinakwisha. Wilson Oruma amekuja na tuhuma nzito, tuhuma ambazo hata zingetupwa Ikulu, Ikulu pia ingechafuka. Imepelekwa kwa Yanga, Yanga wameshakiri kwamba watakwenda mahakamani, watakwenda kumshtaki. TFF ilikuwa itie neno hapa, ichunguze, iungane na TAKUKURU, wajue ni namna gani watafanya, namna gani wataiendea. Kukaa kimya kwa TFF kutaaminisha baadhi ya watu wengine kwamba Wilson Oruma ana uhalisia. Sababu wao TFF na bodi ya ligi wanamwamini Wilson Oruma kwamba ni mchambuzi wao.
Wanamtambua.
Na wamempa beji kwamba wewe unafaa kusemea mpira, kuchambua mpira. Kama mteja wenu kaingia kwenye shutuma na nyinyi mko kimya, maana yake ni mmekubali. Bipo mpira wetu unakufa huu. Mpira wetu unadidimia. Mpira wetu unasemewa na watu ambao hawana nguvu ya pesa, hawana nguvu ya vyeo. Ndio maana wanaonekana wao wanapiga kelele. Sijui, ngoja tumpe muda Wilson Oruma katika hili. Kwa sababu kwenye hili jambo mimi naangalia kwa maslahi mawili. Moja, naiombea timu yangu ya Yanga kwenye kesi ishinde. Lakini pia nataka niangalie mpaka mwisho Wilson Oruma itakuwaje kwenye ile sakata.
Endapo klabu isipofanya hivyo na ikishindwa katikati, ndio tutaamini kweli hivi vitendo anavifanya.
Tutaamini. Yaani ikitokea Wilson Oruma ameshinda kwenye hii kesi, ikitokea hii kesi imekufa juu kwa juu, whatever, kwamba Wilson Oruma ameomba msamaha ama Yanga wameshindwa kuendelea, tutaamini alichosema Oruma kina uhalisia kwa asilimia zake. Lakini vipo tafakurini nyinyi wenyewe, ni wachambuzi wangapi wanatumika kwenye mpira wetu wa miguu? Au Yanga wenyewe watoke mbele waseme sisi hatujawahi kuwatumia waandishi hawa, sisi hatujawahi kuwaita hawa wachambuzi, na hao wachambuzi waitwe sehemu wabanwe, alafu wakatae kwamba hawajawahi kutumika na timu fulani. Mpira umeharibika huu. Wawekezaji wanapambana, matajiri wanapambana mpira kukua, wachezaji wanapambana ligi kukua, lakini kuna baadhi ya watu wanafanya mambo ya kihuni tu. Sasa kwenye hii kesi tutajua mambo mengi sana. Tutajua mambo mengi sana. Zitatoka siri sirini.
Mambo yatafufuka.
Siri sirini itatoka kwenye hii kesi.
Dosa, una imani kwamba Yanga wanaweza wakawa wanatumia baadhi ya mechi kwa sababu sasa kuna timu zikutana na Yanga utaambiwa ile mechi imeisha bana. Mechi yake kutana na Simba, ile timu inawakazia Simba bana.
Mimi sitaki kuamini hilo. Mimi ninachoamini Yanga ni taasisi ya mpira wa miguu, sio taasisi ya kununua wala kuuza. Mimi naamini hilo. Lakini Yanga watakiwa watupe udhibitisho kwa 100% kwamba maneno ya Wilson Oruma hayana ukweli.
Tunataka uthibitisho, ushahidi.
Na udhibitisho pekee ambao Yanga sisi, mimi nitaamini kutoka kwa Yanga ni kuona Yanga wanashinda hii kesi, ni kuona Yanga kutokusimama njiani. Vinginevyo vyote mimi nitaamini Wilson Oruma na uhalisia.
Lakini Oruma amesema hataogopa, hatikisiki na lolote na haogopi mtu yoyote. Yeye ni mbele kwa mbele.
Ndio tujiulize hapo, Wilson Oruma anapata ujasiri gani wa kuzungumza haya maneno?
Yule mtu hadi anatoka kujivisha mabomu, ana maana uhakika anao.
Nyuma kuna watu wake, lakini pia kwenye fakta zake zina maelezo. Mtu sio nyau brother, mtu sio nyau. Usimkatie mtu tamaa. Kwenye hii vita tuache wapambane. Ukashika nyundo na nini na mwenge, si ndio? Kwenye ile nembo yetu kuna nini na nini?
Mwenge.
Mwenge na nini? Kuna jembe lipo pale. Wilson Oruma akashika jambia lake, watu waingie kati wapambane.
Kwako unaamini Oruma ni miongoni mwa wachambuzi bora ambao tunao Tanzania?
Bodi ya ligi TFF wamemwamini kwamba yeye ni mchambuzi. Mimi nani? Na juzi nimesoma status ya Wilson Oruma. Jamaa kaenda shule.
Wilson Oruma Anafahamu vitu vingi.
Kaenda shule. Kaenda shule. Mzee wa jambia kaenda shule. Unaweza ukamtukana kwa sababu ya utani tu wa jadi. Unaweza ukamtukana kwa sababu mimi niko Yanga, mimi yule yuko Simba. Unaweza ukamtukana. Lakini ukija kwenye profile yake, mimi sipaswi kumtukana.
Kuzidi vitu vingi.
Sipaswi kumbeza. Wakati mimi mwenyewe kabla ya mechi nakaa naangalia watu walionizidi wamezungumza nini kupitia ile tukio lililotokea dakika 90. Maana yake si elimu hiyo? Nawezaje kumtukana mtu ambaye kanizidi? Kumtukana Wilson Oruma.
Kwenda kufanya tathmini ya mchezo wa Simba dhidi ya Namungo. Kaka Dosa, kwema?
Kwema, namshukuru Mungu, niko poa, niko salama. Japo palikuwa na changamoto mbili tatu, lakini alhamdulillah kila kitu kiko sawa. Tumerejea vizuri Dar es Salaam. Baada ya hapo kila kitu kitaenda kama Mwenyezi Mungu anavyoratibu.
Ulizani itakuwa rahisi kiasi hivyo Simba kushinda goli 3 kwenye uwanja wa Ruangwa Lindi ambapo Young Africans alishinda goli 1?
Ukubwa, ubora, uzoefu, Simba alistahiki kushinda zaidi ya goli 3. Simba alistahiki kushinda zaidi ya goli 5. So far nawapongeza Simba kwa kushinda mchezo wa leo, lakini vile vile pia nawapongeza Namungo kwa kujitahidi na wao kuzuia idadi kubwa magoli siwapate. Hakuna namna, unapocheza na Simba ni lazima ujue unacheza na timu kubwa, ni lazima ujue unacheza na timu ambayo imeshatengeneza historia kubwa kwenye bara la Afrika, lakini vile vile pia kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwalaumu Namungo, hakuna haja ya kulaumu kama kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Ni lazima kila mtu aheshimu ukubwa wa Simba, ni lazima kila mtu aheshimu ubora aliokuwa nao Simba dhidi ya timu nyingine ambazo anazokutana nazo.
Libasse Gueye mechi mbili consistency amepata goli. Maneno yamekuwa mengi kuhusu performance yake. Yuko mchambuzi aliyesema ni vibaya kumfananisha Allan Okello na Libasse Gueye. Tuguse performance yake kwa ujumla.
Na mimi pia naungana naye, ni vibaya kumfananisha Allan Okello na Libasse Gueye. Libasse Gueye atabaki kwa Libasse Gueye, Allan Okello atabaki kwa Allan Okello. Allan Okello ana mchango wake ndani ya Yanga, Libasse Gueye ana mchango wake ndani ya Simba. Lakini mmoja kati hawa ana mchango mkubwa sana kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Nani?
Mimi nampongeza Libasse kwa namna anavyoburudisha mpira, kwa namna anavyoisaidia Simba, lakini vile vile pia kuipushi ligi yetu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Unajua kama tungeipata wachezaji 5, 7, 10 kama kina Libasse Gueye, basi ligi yetu ingeondoka kwenye nafasi ya 5 ingekwenda hadi nafasi ya pili ya 3. Kwa hiyo kuna haja kuyapongeza, lakini vile vile pia kuna haja ya kuangalia vilabu vingine vijikusanye, vijitafakari, vijitathmini, viende mbele zaidi kutafuta mchezaji ambaye kwangu mimi ana ubora alokuwa nao Libasse Gueye.
Ana ubora kuliko
Ana ubora alokuwa nao Libasse Gueye. Mimi naamini. Mimi kuliko sipendi sana kuitumia. Mimi namchukua yeye mwenyewe alivyo. Kwangu mimi ni mchezaji mkubwa, kwangu mimi ni mchezaji mzuri, na kwangu mimi naendelea kusema ni mchezaji ambaye anaweza akacheza ligi yoyote kwenye dunia. Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza timu yoyote kwenye dunia. Kwa hiyo so far mimi nampenda na vile vile naendelea kumfuatilia na vile vile naendelea kumpongeza Libasse Gueye kwamba ni mchezaji mzuri.
Elie Mpanzu, umeliona goli lake, goli ambalo pengine hayafungwi mara nyingi kwenye soka la Tanzania.
Ni goli ambalo linahitaji jitihada binafsi, yes. Ni goli ambalo si mara chache sana kuonekana kwenye ligi, lakini vile vile ni goli ambalo linahitaji mchezaji mwenye uwezo. Kwa hiyo to me nampongeza Elie Mpanzu kwa namna anavyoendelea kupambana, kwa namna anavyoendelea kuimarika day after day, na naona kabisa ni mchezaji ambaye pia atakwenda kuingiza chachu kwenye ligi, kwenye mechi ujao dhidi ya watani zao. Kwa hiyo wao wanajua namna ya kumzungumzia sana Elie Mpanzu, lakini mimi leo nimemuona ni mchezaji ambaye anaendelea kuimarika na anaendelea kuisaidia zaidi timu yake ya Simba Sports Club.
Ukiachilia hilo, Dosa mjini kuna sakata kubwa likimuhusu mchambuzi wa soka Wilson Oruma. Young Africans wa yale anayoyafanya ni kuwadhalilisha wao, na wako baadhi yao wameandika maandiko kwamba afukuzwe kazi na sheria ifuate mkondo wake. Pia watu wametolea comparison dhidi ya Ibrahim Ambokile anachokifanya kwa Simba Sports Club. Young Africans hamkufanya sawa. Simba mbona hawakutoka kumshtaki Ibrahim Ambokile?